Kweli usiopingika kwamba mvua zilikuwa ni nyingi na zimeleta athari. Athari mojawapo ni uharibifu wa miundombinu ya barabara. Athari ya pili ni uharibifu wa miundombinu ya nyumba. Na nitumie muda huu kutoa pole kwa baadhi ya wenzetu wachache waliopoteza maisha kufuatia kudondokewa na kuta ambazo zilisababishwa na wingi wa maji kwenye majumba yao. Mungu mwema mbinguni awape pumziko la milele kwa wale wote ambao wametwaliwa kwa sababu ya jambo hili. Tulikushatoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya wote kuhakikisha wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa wafiwa ili zoezi la mazishi pamoja na baadhi ya gharama kuweza kusaidiana katika kipindi hiki kigumu kwa baadhi ya familia zilizopatwa na majanga hayo. Tumie pia nafasi hii, ndugu waandishi wa habari, kuendelea kutoa elimu kwa wana Dar es Salaam wenzetu kwamba mvua zitaendelea kuwa ni nyingi na tuendelee kuchukua hatua kila mara tunapoambiwa na wataalamu wa hali ya hewa. Nasi kama serikali tupo tayari kwa muda wote ule kulinda maisha ya Mtanzania na mwana Dar es Salaam yoyote, pengine kuliko kitu chochote. Ninafahamu kwamba kwa kuwa tumeendelea kutoa elimu ya kutosha kwamba mtakapoona mvua ni nyingi, maji yamejaa barabarani, kama hakuna ulazima wa kutoka ndani ya nyumba yako, ni muhimu kubaki ndani ili angalau maisha yako yasiweze kuwa katika matatizo. Na waomba nanyi muendelee kuwa mabalozi wazuri katika kutoa elimu kwa Watanzania wenzetu, na hasa kipindi hiki cha mvua nyingi ambacho kinaendana na ufungaji wa baadhi ya barabara, kwa mfano Jangwani na barabara zinginezo zinazotoka Kinondoni kwenda Magomeni, zinazokatisha mto Ng'ombe pamoja na maeneo mengineyo. Nasi tutaendelea kufanya hivyo ili kuendelea kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu kamwe yasipate jahazi yoyote. Jambo jingine, ndugu waandishi wa habari, ninayo furaha pia kuambia sherehe za Muungano ziliambatana na viongozi wakuu wa nchi pamoja na wakuu wa serikali. Hivi leo tarehe 27, baadhi ya viongozi ambao ni marais wapo ndani ya nchi, lakini wengine wamekwishaanza kuondoka wakiwa salama. Na hii yote ni kwa ubalozi mzuri ambao ninyi waandishi wa habari pamoja na Dar es Salaam kwa ujumla wake wamefanya. Mwisho, nitumie nafasi hii kuwashukuru makundi mbalimbali kwa namna ambayo yalijitokeza katika sherehe za Muungano kwa siku ya tarehe 26. Tunafahamu pamoja na changamoto ndogo ndogo ambazo zilikuwepo, lakini bado mmeonesha mapenzi mema na mazuri kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Rais wa Serikali ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, na mpaka mwisho sherehe tukaipeleka vile ilivyokuwa kwa unadhifu mkubwa. Niwashukuru sana waandishi wa habari, niwashukuru sana viongozi wa vyama, Chama cha Mapinduzi, lakini niwashukuru zaidi pia viongozi wa vyama vingine vya upinzani na viongozi wa vyama vilivyotoka nje ya taifa letu, yani vyama rafiki. Niwashukuru viongozi wa dini, makundi mbalimbali ya vijana, wafanyabiashara, pamoja na wote ambao waliona ni muhimu kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhitimisha kilele cha sherehe za Muungano zilizohitimishwa hapo jana.